E bana, hii ni 7 Media na leo tunapiga story na mama mzazi kabisa wa ndugu yetu, moja kati ya makomedian wakubwa, moja kati ya watu ambao wana support kwa kiasi kikubwa sana comedy Tanzania, Coy Mzungu. Niko na mama yangu leo hapa. Mama, habari?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Wengi tumemjua kama Mama Mawigi. Hii Mawigi mama ilianziaje?
Mawigi ni jina la biashara.
Ehe.
Mi kweli natengeneza mawigi. Yaani mimi ni mama urembo, nafanya urembo kwa kina mama.
Okay.
Tengeneza mawigi, mabanio, vilemba, urembo wote. Hata
Tuna saluni kabisa au tunafanyia?
tuna kiwanda kidogo kabisa, sio saruni.
E bana, hiyo mimi nilikuwa sijui.
Na hata Mheshimiwa Jokate kabla hajawa mkuu wa wilaya alivyokuwa bado ni modo, mimi ndio nilikuwa namdesignia vitu anaingiza sokoni.
Exclusive kabisa kutoka kwa mama. Yeye ndo alikuwa anamdesignia vitu. Jokate Mwegelo. Mama wangu, nataka kujua wewe ni kabila gani? Maana siku hizi asilimia kubwa comedian wengi wanakuaga na rafiki zao nini hivyo, wanajua hau ni Msukuma, huyu ni Mnyamwezi, huyu sijui ni mnani, huyu sijui ni Mchaga. Ehe, mama yangu.
Mimi ni Muhaya.
Muhaya.
Muhaya, bilionea wa Chiaya. Hata wasipo nipa matangazo, sina njaa. Waya hatunaga shobo, hatunaga njaa. Mimi siwezi kuyafanya makampuni, napiga hodi, naomba mnipe tangazo Muhaya. Kwa shida gani? Kwanza waya hatunaga shida. Nafikiri hata taifa ninaelewa.
Sasa mama, nataka kujua kitu kimoja. Tunakuona sasa hivi upo kwenye comedy and you are doing good, unafanya vizuri. Nataka kujua hii idea ya kuanza kuingia kwenye comedy ilianza tangu zamani au Koi alikushawishi?
Nimekuwa mchekeshaji tangu kuzaliwa. Bahati nzuri na mamangu mzazi pia huwa ananikumbushaga vituko vyangu vya udogoni. Kwa hiyo nilikuwa hivyo, lakini nilikuwa sijaiwekea maanani kwamba inaweza kuwa sehemu ya kufanya nikapata kipato au nikaburudisha watu wengi. Nilikuwa sijui hivyo. Yaani nilikuwa sijapangilia hivyo. Ila Koi sasa yeye alivyoianzisha Cheka Tu ndiye akaniambia kwamba mama, unajua umetulea ukituchekesha. We ni mchekeshaji. Sasa tunaenda kuchekesha kabisa kule kwenye jukwaa. Nikamwambia hawe sitaweza kwa watu wengi. Akasema utaweza. Utaweza, utajenga tu confidence, ukiendelea kusimama kwa watu na kusimama utapata. Basi ndio yeye akanibeba, tukafungua Cheka Tu, nikaanza kwa uoga hivyo hivyo, lakini baadaye nikakomaa kama unavyoona.
Unafanya vizuri sana, hongera.
Vijana nakomaa nao.
Tukiangalia pale tunaona idadi ya wasichana sio kama wavulana. Wasichana ni wachache, lakini pia hususan kwa wewe mama kama wewe pia niseme uko mwenyewe kama hauna mpinzani. Labda hii swala zima la kukosa kuwa na mpinzani haikuathiri kivyovyote, labda kwamba hauoni kama unahitaji labda ka ushindani fulani hivi ili uweze kukua?
Hapana, mimi na enjoy, si ndio nashindana nao vijana. Ila pia nijibu hilo kwanza kwamba wachekeshaji stand up comedy na wadada wachache. Wanawake unajua ni watu wa aibu, ni watu hawapendi kuaibika. Sasa comedy, stand up comedy ina nani yake na mashetani yake. Kuna siku inaweza ikakutupa. Umetupa joke pale ukaona watu wanakuangalia tu kama wasema unasema nini? Sasa kwa wadada najiona vibaya. Sasa mimi ni mtu mzima ya intengu hiyo.
Ndio.
Anasema leo mmekaza kesho mtakuja.
Ndio.
Sasa ndio maana unaona wachekeshaji wa mtandaoni ni wengi. Tunaona wadada ni wengi mtandaoni, lakini stand up comedy ya kukamata maiki, hiyo inaitwa kausha damu hiyo.
Ya, ni wengi. Bana, inaitwa kausha damu. Nataka kujua kitu kimoja. Kuna mtu anaitwa Ashraf Hakimi, ni mchezaji huyu wa mpira wa miguu. Yeye anachezea nchi za Ulaya. Sasa anataka kujua kitu kimoja. Yule jamaa yeye aliwahi kuandikisha baadhi ya mali zake kwa mama yake kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akimsupport sana. Je, Koi kuna chochote kitu hata kakijiko alishawahi kukiandika kwa jina lako au tuibie siri kidogo?
Sasa mimi na watoto wengi, na watoto 6.
Ndio.
Hata Clay unajua mimi leo nimefika hapa nikaulizwa aje. Yaani mlinzi akaniuliza, "Mama," nikasema Clay yupo? Akasema hayupo. Mdada akatokea nje akasema, "Wewe, huyu unamzuia mjui comedian huyu? Huyu ni mama yake na kaka yake na Clay." Nikacheka sana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi na watoto 6 na Clay akiwemo. Sasa ukiniambia hivyo nitakuwa nimeleta uchonganishi.
Sio uchonganishi mama.
Ndio.
Hapana. Hapana bwana.
Kabla tukiwa duniani humu, ndio maana na wazee wengi wanaandikaga usia lakini wanauficha. Hawezi kuwasomea watu kwamba bwana wewe nimekupa nyumba ya Mikocheni, mwingine nyumba ya Kibaha, watu watauana. Wazee wanaandikishaga zile, wanagonga mihuri wanaficha kwa mnacheli. Akishadanja ndio watu wanakuja kusoma.
Kwa mgombanege huko zipo.
Huko mtajua wenyewe. Mimi nishaondoka.
Sawa, labda kitu kingine ambacho natamani pia kukusikia ukisema ni kuhusiana na suala zima la kuwa na mwitikio mdogo wa comedian wa kike. Labda kuna watu wana vipaji wako mtaani, kuna watu wanajua wanaweza kufanya lakini hawana uthubutu, maybe wamekatishwa tamaa, labda hawajawahi kujaribu mbele za watu. Una nini cha kuambia wewe kama mama ambaye pia ni mfano kwa watu wengine ambao wanaweza wakafanya wakafikia mbali?
Mi kwanza kama mabinti nawatia moyo kwa sababu wanaona sasa hivi wenzao wamethubutu na wanafanya vizuri kabisa na wamepokelewa na jamii. Kwa hiyo kwa mama wenzangu mimi sijui, kwa sababu pia kuna tatizo kwenye jamii yetu ya Kitanzania au ya Kiafrika. Ukishakuwa mtu mzima kuna vitu vingine unadhoofishwa. Familia wewe mama ushakuwa mtu mzima huko si. Kwa hiyo sasa mi kwa mama wenzangu ambao wana vipaji walikuwa hawajaanza, sijui ugumu unaweza kutokea wapi, sababu familia zinafinyanga kwamba we mama wewe utaenda kuaibika. Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo wapi na wapi hivyo wewe ndio ukachekeshea wasipocheka, uje tuaibishe kifamilia.
Wapi na wapi?
Umeona? Lakini kwa mabinti ambao bado ni wadogo wasiogope. Hii uwanja sasa unaonekana ni mpana kabisa wa comedy, na nyie mnaona. Kwa hiyo waje wanyanyuke huko waliko, wathubutu. Ma platform ni mengi sasa hivi, na hakuna mahali wanakatazwa kwenda. Nenda thubutu, thubutu mpaka hapo utakapona umeeleweka.
Sawa, na labda kwenye kumalizia, tukitazama tunaona unafanya majukwaa kwenye majukwaa, lakini pia tunaona unafanya kwenye mitandao kama Instagram na TikTok na sehemu zingine. Je, ukitazama labda kwenye hayo yote ambayo unayafanya, income yake, yani matokeo yake kwenye upande wa financial, kipato cha pesa, unahisi mitandao labda inakulipa vizuri au bado mitandao haijaanza kukulipa vizuri pesa kutokana na content ambazo unazifanya? Maana tunaziona ni nyingi, akina Mboneke wanatisha huko.
Huko.
Yeah.
Niseme labda nafanya, ndio mimi nafanya comedy, lakini niseme unyanyapaa bado upo. Upo. Yaani ni kama wengine wanajua mimi nimeenda kwenye comedy kwa ajili ya dhiki sijui au kwamba nimekosa cha kukifanya. Ndio maana utaona hata comments, sasa huyu mzee naye huko anatafuta nini? Sasa huyu mama naye anatafuta nini? Vile vile sasa hata makampuni. Mimi naweza nikapiga vitu vikali huko mtandaoni mpaka mwaka jana mimi nilipata tuzo.
Hongera sana.
Lakini sipati matangazo. Kwa hiyo ni kama ni msanii naishi kwa gharama zangu mwenyewe. Umeona eh? Sijui naweza nikafanya yani mtu ana followers kama wangu au namzidi hata followers anapata tangazo. Basi mimi huwa najisemea tu kwamba watasema huyu mzee ana atatangaza nini? Ni washukuru nani wale LC Waikiki wale. Walinipa matangazo, yani wakanifariji sana. Yani walinipa tangazo hata la makeup, imagine na umri wangu.
Yeah.
Wakanipamba vizuri, nikatangaza makeup, nikashawishi wazee kwamba si lazima ukishakuwa mzee ufinyangike. Unaweza ukapaka makeup pia, ukabandika kope, ukabandika kucha, ukapendeza.
Ndio.
Imagine wakanipa na matangazo ya nguo. Yani ile ni kampuni peke yake iliwahi kunibariki. Lakini makampuni mengi mimi yani wananipita tu shwap shwap shwap. Mimi nafikiri ni unyanyapaa huo kwamba huyu mzee naye atatangaza nini? Lakini sijui, nilikuwa naona kina mzee Majuto wanapewa matangazo na uzee wao hivyo hivyo. Sasa kwa upande wangu mimi sijui, hiyo ndio changamoto kiukweli.
Kwani mama wewe
Mwingine ananivunja moyo, nasema sijui niache comedy kabisa. Lakini baadaye nasema ni kitu napenda. Alafu na wanangu pia wako huko. Sasa wacha niwasindikize tu watoto twende.
Kwani mama uko na kuna watu wanakumanage au wewe mwenyewe tu unasimama kwenye hiyo comedy? Kwamba kuna mtu anahakikisha unafanya hivi, una shoot, unafanya hivi, labda matangazo kutafutia na vitu kama hivyo.
Ndio, nina mtoto wangu wa mwisho ambaye ni mdogo wake na Koya wake na Clay. Anaitwa Clinton, ndio meneja wangu.
Sasa
Ndiye anapost na kuedit video zangu, natengeneza naye content kila kitu.
kuna kitu nataka ujifunze hapo kwenye suala zima la familia na kusapoti kile ambacho kitu ambacho kinafanyika na kuaminika na baadhi ya watu ambao wapo kwenye familia yako, kwa sababu nikitazama mama yeye ni comedian, lakini pia ukiangalia karibia watoto wake wao ambao wanafahamika ni wengi, Koi, Cray, na amesema kuna kijana wake mwingine wa mwisho ambaye ndo anashirikiana naye kwenye kuposti vitu vyake na kumfanyia vitu viwili vitatu kuhusiana na jambo lake au mambo yake ili aweze kwenda. Familia ni kwamba wana ushirikiano kwenye kile kitu ambacho unakifanya, kitu ambacho hata wewe pia na familia yako unaweza ukajifunza kutoka kwao, kwa sababu mimi naamini ukiweka support kwa mtu huwezi jua kesho na kesho kutwa nini kinaweza kutokea, lakini pia sio tu kutokea, huenda kikakuletea matokeo mazuri hata wewe ambaye pia umesupport tu Kwenye jambo la mtu ambaye anahusika kwenye familia yako. Mama, nimeshukuru sana na kikweli nimejifunza kitu kutoka kwako leo kipya kabisa.
Asante sana.
Hii ni 7 Media, kwa heri.